Ndugu zangu wapendwa, leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 3 mwaka 2024. Ninapenda leo ndugu zangu tujengwe na neno kutoka Mwinjili Mathayo sura ya 5 aya ya 17 hadi ya 19. Neno hili la Mwenyezi Mungu ni Yesu anaposema kwamba sikuja kutangua Torati na manabii bali kutimiliza. Hakuja kutangua mambo ya kale bali kuyafanya yawe mazuri, kuyatimiliza. Wazungu wanasema kuyafanyia perfection. Sasa nipende kukualika tuliweke hili jambo katika mazingira ya kwetu. Tunajua kwanza Torati na manabii tunaongelea habari za Agano la Kale, na ujio wa Yesu mwenyewe tunaongelea habari za Agano Jipya. Kwa hiyo tukichukua sheria za Musa, tukachukua manabii na tukamchukua Yesu mwenyewe, tuna Biblia yetu kwa ujumla iliyokamilika. Sasa Torati na manabii kwa yenyewe, alafu baadaye Yesu mwenyewe kwa maana ya Agano Jipya. Sasa mtazamo, kwa nini anasema sikuja kutangua Torati na manabii na anasema kwamba nimekuja kuitimiliza? Tujifikirie sisi tunafanya nini katika mwenendo wa maisha ya kijamii ya kawaida kabisa kwetu wenyewe. Mfikirie kijana wa kipindi hiki, kijana wa sasa, au mtu ambaye anaona kwamba ni wa sasa wa kipindi hiki, anavyohusiana na tamaduni na taratibu za kale. Chukulia kwamba yale mambo ya tamaduni, taratibu, mwelekeo au yale waliokuwa wanaishi wazee wetu yachukulie katika kifungu cha Torati na manabii. Alafu na mambo ya saizi ambao wengi wanajiita kizazi kipya, chukulia kwamba ni Agano Jipya kwa mfano. Sasa ni mara ngapi watu wanakuja kusema kwamba hayo ni mambo ya zamani, walivyoishi wazee wetu zamani sio tunavyotakiwa kuishi sasa. Wanakaseli kabisa au wanakataa kabisa mila na tamaduni zetu ambazo zilijenga maisha yetu na zikajenga jamii yetu, na wanataka vitu ambavyo ni vya leo ambavyo sio hata vingine havijazaliwa kwetu bali vimezaliwa katika nchi za kigeni. Nipende kukufundisha kitu ambacho kitakusaidia kwamba kuna mambo ambayo hatuyapati shuleni, mambo ambayo tunayapata kwa wazee wetu. Na wengi wanasema kwamba ya kale ni dhahabu. Kuna yale ambayo tunayapata kwa wazee na katika tamaduni, hiyo ndio Torati na manabii. Wazee wetu ndio wanaingia katika manabii. Kuna mambo hatuwezi tukafundishwa shuleni, ila tutayapata tutakapokaa na wazee na kuwasikiliza vyema. Sasa tukichukulia mambo ya sasa ambayo tunayapata katika teknolojia, tukahusianisha na utaratibu mzuri wa mambo ya zamani ambayo tunayapata katika wazee wetu na tamaduni zetu, tukaoanisha katika utaratibu na uwiano unaofaa, tutakuja kupata kitu ambacho ni kizuri sana na kinachotusaidia maisha yetu yaende. Lakini tukiibeza jamii ya zamani, tukiwabeza wazee, maana yake tumebeza Torati na manabii. Hakuja kuitangua Bwana wetu Yesu Kristu, alikuja kuitimiliza. Teknolojia ya sasa iliyopo isitangue mila zetu, isitangue zile hekima za wazee, bali itimilize. Ndugu zangu, napenda kuambia kwamba chochote unachokirithi kwa wazazi sio kwa ajili ya kukuangamiza, bali kwa ajili ya kukuweka wewe uweze kuwa mtu uliyetimilifu. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Torati na manabii pamoja na Bwana wetu Yesu Kristu ndio wanatufanya tuwe na neno la Mwenyezi Mungu lililokamilika. Uwepo wetu sisi tukijumuisha na maarifa ya tangu kale, tutakuwa ni wanadamu tuliotimilika. Mwenyezi Mungu akubariki sana na akutakia siku njema, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.